Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nguvu tena kidogo jamani, lazima tuwe proud na Tanzania, ndo nchi yetu, tumezaliwa hapa au kwa kuhamia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Asante sana. Kwanza nina furaha kubwa kukutana na nyie ndugu zangu ambao tunatoka kwenye tasnia moja ya habari. Lakini pia nina furaha kubwa sana kwa Peak Time Promotion, ZBC, PBZ, ZANEP na wengineo wengi, ZRA na wadau wote ambao kwa pamoja wameona na kuamini kwamba naweza kuwa balozi wa pambano hili kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kubwa zaidi, bila kupoteza muda, Peak Time kwa kushirikiana na ZANEP na ZBC na ZRA na hao wote ambao nimewataja hapo, lengo lao la msingi ni kufanya vitu vikubwa, vitu vya profile ya juu sana. Hilo ndo lengo la msingi. Na ukiangalia hilo utaona sura ambazo zinatokea mbele yako, lakini pia utaona main card yenyewe inatosha kuonesha kwamba pambano hili ni la viwango vya juu sana. Wanasema cover la kitabu lina sadifu yaliyomo. Yaani ukiona lile cover yaliyomo ndani unaona kabisa vinasadifiana. Tukumbuke tupo kwenye wiki ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kutokea kwenye hayo hayo mapinduzi yameingia kwenye pambano letu la Hassan Mwakinyo dhidi ya Enock Msambuzi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unapomzungumzia Hassan Mwakinyo unazungumzia mapinduzi kwa namna yoyote ile. Kwa maana ya tulikuwa na fight, tulikuwa na ngumi, lakini miongoni mwa mapambano makubwa kabisa ambayo yametuweka kwenye ramani ya dunia ni pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Sam Eggington. Hiyo ilikuwa ni mapambano la mapinduzi, hiyo iko wazi. Lakini tulikuwa na mabondia, tunao mabondia, ni kweli tunakubali, lakini namna ya kuswitch ngumi kutoka kule chini mpaka kuipeleka kwenye ramani ya dunia, kwenye uprofessional wenyewe, kuanzia kuzungumza, kuvaa, namna ya kucheza, falsafa. Unapozungumzia mapinduzi ya vitu hivyo, huwezi kumwacha kumtaja Hassan Mwakinyo. Amekuwa akipambana sana hilo, yeye na timu yake, kuhakikisha kila anachokifanya kinakuwa juu, lakini anaibeba ngumi ya Tanzania kwa kushirikiana na mapromota kama Peak Time na wengineo, kuhakikisha kwamba ngumi inaenda juu. Kwa hiyo unapozungumzia mapinduzi humo humo bado Zanzibar, baada ya muda mrefu sana ngumi zimeruhusiwa. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kitendo cha kuruhusu kwa kushirikiana ama kwa kazi nzuri pia ya waziri wa michezo kule, kuruhusu ngumi kurejea Zanzibar. Naweza kusema sasa mapinduzi ya ngumi Zanzibar yanakwenda kufanyika rasmi kwa fight hii mnayoiona ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Enock Msambuzi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu yamezingatia vigezo ambavyo vinauacha ukawaida na kuonesha alama ya kitu cha hali ya juu. Ndio hapo kuanzia kwa watu wenyewe, unaona kuna mkurugenzi hapo wa ZBC, profile kubwa sana. Unaona hapa kuna mtu kutoka Zipa, unaona kuna mtu kutoka ZRA. Hizo ni figa ama ni taasisi ambazo ukizitaja unatakiwa uone yes, pale kuna kitu, ndio maana wale watu wamekaa pale. Lakini kuanzia uchaguzi wa bondia mwenyewe ambaye anakuja kupambana na Hassan Mwakinyo kwa maana ya Msambuzi, ukiangalia kadi nyingine ambazo zipo, mazingira, unapoizungumzia Zanzibar hii leo unazungumzia eneo ambalo watu wanatoka Sweden, watu wanatoka Denmark, wanatoka maeneo mengi kuja pale kwa ajili ya kurelax, kwa ajili ya kuangalia kuna nini Zanzibar. Ni sehemu ambapo profile kubwa inatuuza Tanzania. Kwa hiyo kwa nini watu kutoka nje ndo waje wafaidi kilichopo Zanzibar? Ni muda wa sisi wenyewe wa Tanzania kutoka bara, kutoka visiwani kunufaika na hiyo Zanzibar kwa profile yake. Hivyo tunanufaikaje nayo? Kwa kuiwekea pambano kubwa kama hili la Hassan Mwakinyo dhidi ya Enock Msambuzi. Ni pambano kubwa sana. Ni pambano ambalo naweza kusema ukilikosa utakosa sehemu ya historia. Manake kuna historia nyingi sana za nchi hii. Kuna historia, kuna watu walishuhudia uhuru, kuna watu walishuhudia Tanzania kwenda AFCON kwa mara ya kwanza, kuna watu walishuhudia mapambano mengi, lakini miongoni mwa historia ambazo nakusihi uwe miongoni mwa watu waliohusika ni pambano hili la Mwakinyo dhidi ya Enock Msambuzi, sehemu kubwa sana ya historia. Nisiongee mengi sana. Kimsingi Tupo na HassanMwakinyo, bondia ambaye wanasema ana maneno ya shombo, lakini mimi nasema ana maneno ya kujiamini. Na ni bondia ambaye akitokea unaweza kusema yes, huyu hapa bondia, twende naye, tutangulie naye. Tupo naye hapa ndugu zangu, naomba tumpokee kwanza kwa makofi, alafu mic hii itakwenda kwa Mwakinyo na mic hizi naomba zisogee jirani na Mwakinyo. Mabondia ambao kutamba wanajua, kuvaa wanajua, lakini pia ngumi pia anajua ile hesabu ya ngumi kwamba bwana, hapa inatoka sasa jab, hapa inatoka right, hapa inatoka combination. Nafanya 1 2, napiga uppercut, napiga straight punch, naondoka na nini? Orthodox, naondoka na stance gani? Naondoka na southpaw. Huyu nimbadilishie mchezo vipi? Ni bondia ambaye wanasema calculating boxer. Wakati unapiga ngumi kama haijaingia nakwambia hiyo ngumi haijaingia. Kama imeingia ana counter, anaangalia afanye nini. Ni bondia ambaye tunaweza kusema ni complete package ama full package. Kila unachokihitaji kipo hapa. Ukitaka kuvaa utakutana, ukitaka na pesa utakutana nayo, ukitaka majigambo utakutana nayo na mengineyo mengi. Amebarikiwa.